Hapa nchini Ghana linawaleta pamoja wanamitindo mashuhuri na watu tajika katika fani ya mitindo kwenye zulia jekundu kwa lengo la kusherehekea ubunifu wa mavazi. Jarida la GQ lilimtaja Matthew Mensah kuwa mtu aliyevaa mavazi bora zaidi Afrika mnamo mwaka 2018. Mensah anasema tasnia ya mitindo ya nguo za wanaume imeanza kufana sana.
Kinachoendeleza zaidi mitindo ya wanaume hapa nchini Ghana ni talanta tuliyonayo, lakini pia tunalo jukwaa la kuonyesha kupitia mitandao ya kijamii. Tuna wanamitindo wengi wanaojitokeza kama vile Kena Tete na wengine kama Chocolate ambaye amekuwa kwenye tasnia hii kwa muda mrefu. Ndio maana tuna wiki ya mitindo ya mavazi ya wanaume ambayo itaanza mwaka huu na itafurahisha tu kama mavazi ya wanawake. Nadhani ni muhimu sana kwa wanaume wa Ghana kujivunia jinsi wanavyoonekana. Unaweza kuona hilo kutoka kwa mavazi yetu ya Ashanti ambayo ni ya kipekee sana.
Kampuni ya utafiti ya Euromonitor inatabiri kwamba mavazi ya wanaume yatafanya vyema kuliko ya wanawake katika mwaka wa 2017 na 2022. Tasnia ya mitindo ya Afrika inavyozidi kukua, wabunifu wa Ghana wameanza kujinyakulia nafasi yao. Aina moja ya mtindo wa kifahari nchini Ghana inaongoza katika uvumbuzi na umakini katika mtindo wake. Kupitia kampuni yake ya mavazi ya Chocolate, Kwaku Bediako huwavalisha baadhi ya watu matajiri nchini Ghana.
Watu nchini Ghana wamekuwa wakipenda kuonekana vizuri. Nadhani swali lilikuwa ni jinsi gani tutakavyowavalisha, na nadhani sasa tumepata jibu. Utamaduni wa Kiafrika ni tajiri sana na ulimwengu unauona.
Na ni utamaduni huu ambao Bediako anatumia katika bidhaa zake.
Hii ni kutoka kwa moja ya mitindo yetu, na hiki ni kitambaa chetu wenyewe. Sehemu muhimu ya utamaduni wetu ni michoro. Awali hatukuchunguza michoro hii kwa njia ya ubunifu. Tulitaka kuionyesha kwenye kitambaa chetu. Tunajaribu kuonyesha na kuuza utamaduni wetu.
Hiyo imeonekana hata na wasanii maarufu ulimwenguni.
Tumewatengenezea mavazi waigizaji maarufu wa Hollywood kama Jussie Smollett, Boris Kodjoe, Idris Elba na wasanii kama Jidenna. Tunatazamia kufanya kazi na watu mashuhuri zaidi na watu ambao wako tayari kufanya kazi nasi.
Akitarajia kuwa katika kiwango sawa na mtindo mwingine wowote wa kifahari, Phil and Joe walifungua duka lao miaka 4 iliyopita kama njia ya kujaza pengo la mahitaji ya Kiafrika ya bidhaa za kifahari. Na Ghana ikivutia watalii takriban 900,000 mwaka 2019 pekee, mtindo wa kifahari wa Ghana Phil and Joe unalenga soko hilo.
Kuagiza viatu mtandaoni inamaanisha huna uhusiano na kiatu unachoagiza. Uzuri unapimwa na kiasi kipi mteja anafurahia bidhaa ya mwisho. Hapa tunakuelezea kila hatua ya mchakato wa ubunifu.
Samia Japong ni mkuu wa mauzo wa kampuni hiyo.
Tuna uhitaji mkubwa sana wa champali au viatu vya wazi kwa sasa, kwa sababu vijana wengi Ghana wameanza kupenda zaidi mavazi yao ya kitamaduni. Mavazi haya sana sana huendanisha vizuri na champali.
Biashara hii inataka kuonyesha kuwa ubora wa mitindo ya Kiafrika unaweza kuwa wa kiwango cha kimataifa.
Mara tu ukisema imetengenezwa nchini Ghana, watu huwa na unyanyapaa na wanatafuta makosa zaidi. Ukichukua jozi ya viatu kwenye duka na nikuambie kuwa hapa ndipo ilipoundwa, huwezi kuamini. Tulipigiwa simu na rais akisema anataka jozi ya viatu. Nilimwambia tutampatia ubora aliyoutaka.
Kwa muda mrefu wanaume nchini Ghana wamejivunia kuvaa vizuri. Mitindo ya nyumbani inaanza kukidhi mahitaji hayo. Wabunifu hawa wa Ghana wanatumia utamaduni wao na hiyo inawezesha kufanikiwa.